Yes, kama kawa, hii hapa ni Entertainment, mimi naitwa Brands TZA. Of course nipo na story nyingine hapa ambayo inawahusu Harmonize, Kajala pamoja na Sarah, baby mama wa zamani kabisa wa Harmonize. Sasa nafikiri jana nimekuletea story kuhusiana na Harmonize kuandika au kuweka zile chatting ambazo alikuwa akichati na Kajala kuziposti pale kwenye Insta story ambazo zilikuwa zikielezea bana the way ambavyo mambo yanatokea kati yake na Sarah, kwamba Sarah ameenda kumshtaki anahitaji talaka tatu, na Harmonize akaahidi kwamba atazitoa hizo talaka tatu ili kuhakikisha kabisa wanaachana vizuri na Sarah, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na umalaya. Kitu hicho Harmonize alikiandika pale, lakini pia akazungumzia kwamba baada ya kuachana kati yake na Sarah alikuwa akilala kwa Kajala, kwa hiyo mali ambazo walikuwa nazo alizichukua Sarah, si ndio? Sasa baada ya kuweka posti hiyo pale kwenye Insta story, na tuliona pale hivi Kajala mwenyewe alimjibu achana naye. Imepita bana siku hiyo, na siku ya leo akajitokeza Sarah mwenyewe kwenye Insta story pale, ambapo yeye naye ameandika kama kijembe fulani hivi ambacho huenda kimeenda kwa Harmonize, lakini pia kimeenda kwa Kajala bana. Kwanza ameanza kwa kuandika so fun, yani inachekesha sana, akaweka emoji za kucheka, na baadaye akaja akaandika kwamba usiukate mkono ambao uliokulisha kwa zaidi ya miaka 4. Akaja akamalizia tena kwa kusema achana naye. Sasa hii ni quotation ya ile ambayo Kajala alimjibu Harmonize baada ya kuweka ile chatting pale kwenye Insta story siku ya jana, umeona? Kwa hiyo kama ni kijembe kwa Harmonize, lakini pia kwenda kwa Kajala. Na huenda kimeibua mijadala miongoni mwa watu, na yeye kwa nini ameandika kitu kama hicho. Acha tu nikusomee kile ambacho Kajala amekiandika. Kajala yeye ameandika kwamba leave me alone, yani niache peke yangu. Sasa kama nilivyokuambia, haijulikani kijembe kinaenda kwa Sarah au kinaenda kwa Harmonize. Sasa baada ya hapo Harmonize na yeye nimeona kwenye Insta story ameandika kitu fulani hivi ambacho kimeibua maswali miongoni mwa watu, ambapo yeye ameandika kwamba akinipenda Mungu inatosha. Sasa haijulikani kwa nini Harmonize kaandika kitu kama hiki. Lakini ukiendelea pale kwenye Insta story ya Harmonize kuna kitu kingine ambacho yeye amekiongeza bana. Ukisoma vizuri kitu ambacho amekiandika ni kwamba usijivunie mwanadamu hata siku moja, hata akwambia anakupenda vipi. Kwa haya maisha nadhani unamhitaji zaidi Mwenyezi Mungu. Ipo siku atakudisappoint. Yes, leave me alone too, I don't need anybody. Sasa unaweza karejea kile ambacho Kajala na yeye amekiandika kule kwenye Insta story yake kwamba leave me alone. Nimekuambia hapo haikujulikana kama inaenda kwa nani, lakini inaonekana kama imekuja kwa Harmonize huku, kwa sababu Harmonize huku naye amejibu, ameandika kile ambacho amekiandika, na mwishoni hapa amesema kwamba leave me alone too, yani na wewe niache pia. Umeona sasa inaonekana kama kuna kitu hapa au kuna break up tayari ambapo Harmonize na Kajala tayari wameachana tena. Tatizo linaweza ikawa limeanzia wapi? Au ni kuhusiana na hii issue ya Sarah kuenda kumshtaki Harmonize na kile ambacho Harmonize amekiposti jana pale kwenye Insta story yake, ama ni nini ambacho kinaendelea? Au inaweza ikawa ni kiki tu ameamua kuifanya, ama kukawa na ukweli wowote kwamba Harmonize na Kajala it's over, wamemalizana, yani wameachana kutokana na kile ambacho Kajala amekiandika kule, lakini pia majibu ya Harmonize hapa ambayo ameyaweka, si ndio? Unadhani ni nini ambacho kinaendelea? Dondosha comment yako hapo chini, subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment ambazo zina happen kwenye mitandao. Mimi ni Brands TZA.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.